Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi huko mitandaoni. Naona leo mwanadada ambaye anaenda kwa jina la Esha S Buheti ameamua kuandika jumbe ambazo nimeweza kuwaletea jumbe ambazo mara kwanza ameweza kuandika analalamika kwamba kama vile kuna kitu ambacho ameweza kufanyiwa na Alikiba akaja kuomba msamaha, akamwambia kwamba dadangu nakuheshimu sana, naomba unisamee, vitu kama vile. Sasa baada ya kuwa ameona Alikiba kuomba msamaha, mwanadada huyu amerudi pia naye akaandika ujumbe mwingine. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba mdada huyu kamaindi kwa sababu yeye pia ni mfanyabiashara. Hizo ilikuwa ni assumption za mwanzo kabla hatujajua tatizo ni nini. Lakini watu wanasema kwamba tatizo ambalo limesababishwa mpaka mdada kusema kwamba Asiba anajitoa kwenye mambo ya ushabiki wa muziki, kujitoa kwa Alikiba, kwa sababu jana alikuwepo kwa Alikiba, alikuwa na vibe kama lote na Alikiba alikuwa anaimba naye, anapiga maselfie, lakini kumbe kuna kitu ambacho Alikiba alikosea, ni ile kumappreciate baada ya pale. Sasa mdada kama jisikia vibaya anakuja kusema kwamba kuanzia leo najitoa kwenye timu, ni bora nikashabikia biashara yangu. Sasa Alikiba aliandika ujumbe ambao umepelekea huyu mdada pia naye kumjibu tena Alikiba. Alikiba aliandika kwamba dada yangu Esha, asema kwamba wewe ni familia yangu, ndio maana ulisikia nimetoa shukrani zangu za dhati na nikataka ukae kwenye upande wa familia yangu. Samahani kama sikukutaja, lakini mimi ndio ninavyokuchukulia kutoka moyoni. Pia katika watu wananithamini wewe upo kwenye nafasi ya tatu na kuamini na kukupenda sana, ndio maana naweza kufunga safari nikaja kwako. Ni kwa sababu wewe ni familia. Nisamee sana dada yangu. Kwa sababu hapa kosa anasema kwamba hapa samahani sana kama sikukutaja, lakini mimi ndio ninavyokuchukulia wewe ni wa thamani sana. Kwa hiyo dada analalamika, inaonekana hakutajwa na Alikiba kwenye watu ambao ni miongoni wa kushukuriwa, kama nashukuru sana mtu fulani kwa kuweza kunisupport mpaka leo nimefika hapa, nakushukuru fulani kwa kuweza kufanya kina hiki, kwa hicho kitu ambacho huyu mdada inaonekana hakupewa shukrani na Alikiba, hakutajwa, ndo kimesababisha au ni kama kumbe mimi sina thamani, sina mchango wowote. Alikiba ndo akaja kusema kwamba jamani, dada yangu mimi nakupenda sana na kuchukulia kama vile watu wa muhimu sana. Sasa mdada huyu Esha amekuja kusema kwamba mdogo wangu Alikiba, sina tatizo na wewe kabisa, sina tatizo na wewe kabisa, wala usiombe msamaha. Akaweka emoji ya kulia. Mimi nimeona nipumzike tu na nishasema nakupenda sana, siwezi kukuchukia. Kuwa na amani Ali, kuwa na amani kabisa Alikiba wangu. Ukubwa jalala nayopokea yote, kwamba ukubwa ni jalala nayapokea yote. Nimeamua nikae pembeni, maneno yamezidi. Hata mara ya mwisho nilikutumia meseji nikakwambia Ali, nimechoka na maneno ya watu na matusi, mara najipendekeza, mara sijui, mara Ali kafanya nini, mara Ali akusapoti, mambo ni mengi sana. So acha nibakie kuwa dada yako, na kama usemavyo, na nisiwe shabiki yako tena. Kwa maana yake inaonekana huyu mdada yeye sio sababu ya kutokutajwa na Alikiba, kwa sababu Alikiba labda alijihisi mdada huyu mpaka kuandika huu ujumbe, huenda ni kwa sababu sikumtaja kwenye miongoni mwa watu ambao naweza kutoa shukrani kwamba nakushukuru mtu fulani sikumtaja, ndio maana kachukia, kafikia point ya kuandika ujumbe huo. Sasa dada huyu amekuja na kusema kwamba Alikiba, wala usiniombe msamaha kabisa. Mimi niamua tu nikae pembeni, maneno yamezidi. Hata mara ya mwisho nilikutumia message nikakwambia Ali, nimechoka sana maneno ya watu na matusi, mara najipendekeza, mara sijui hali ya kusapoti, mara nini, mambo ni mengi sana. So nibakie kuwa dada yako tu na nisiwe shabiki yako tena. Huu ni ujumbe au ni jibu la mdada huyu kwenda kwa Alikiba, akiambiwa kwamba sasa yeye ameamua kuchagua upande mmoja wa kuwa shabiki tu na sio tena wa kuwa dadake na sio shabiki tena. Baada ya kusema hivyo, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa huyu mdada ambaye anaitwa Esha S Buheti. Amekuja huyu hapa naona amekuja kusema kwamba kwa hiyo ndio kutuambia kwamba Tanzania wanatukana matusi kama yote. Matusi kama yote kikweli hapa. Huyu anasema kwamba du, haya bana, nimeelewa bana. Mwanzoni nilijua ni mambo ya chakula, kumbe kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea chini ya pazia. Okay, tumekuelewa dada, endelea lakini na mishe zako. Lakini inaonekana ukiangalia huyu dada kuna kitu ambacho anakificha, kwa sababu anasema kwamba sitaki tena ushabiki, bwana niendelee kushabikia biashara yangu. Wanaokuthamini ambao wale huwathamini wewe ndo wanakupa thamani. Yaani kwa mfano anatolea mfano kwamba kuna watu ambao Hata huwa hawafikirii, lakini wanampa thamani. Kwa lakini ambao anawafikiria hata thamani hawampi. Sema tu hapa kama tu kuchengesha na kusema kwamba eti watu wananichukulia poa, sio wananichukulia ni nini. Lakini kuna kitu ambacho kafanywa, amekiona kwa hali hajakipenda, ndio maana ameamua kuja kuandika jumbe hizi. Na huyu akaja kusema kwamba mbona sasa mpovu kama lote dada, kwani kuna tatizo? Sema usaidiwe mama, usije ukafa na kiholo. Kama anasema usaidiwe, maana unaongea sana, labda kuna tatizo ambalo limekufika zaidi ya hilo, sema usaidiwe. Sasa kwamba Daesha, acha ubishi, msamee Kiba bwana, wabongo hata ufanye nini, watakutukanaga tu, watakutukana tu. Sasa kwamba huyu dada ana bahati jamani, Kiba alivyojeuri kweli, ameomba msamaha kwa mara ya kwanza namuona Alikiba anaomba msamaha. Du, kumbe Ali naye kuna watu ambao ana eti kama naye ananyenyekea kabisa kama ananyenyekea mke wake. Basi kwamba haya maneno ya watu hayawezi kuvunja mapenzi ya kweli dada. Hebu achana na hayo maneno ya watu. Alikiba leo hii kweli na mtu akuomba msamaha mbele za watu, alafu unashindwa kumsamehe. Sasa kwamba kwa kiburi cha Alikiba hadi kaomba msamaha, kweli wewe ni mtu muhimu kwake. Msamehe dada, msamehe kabisa. Hatujawahi kuona Alikiba anaomba msamaha mbele ya hadhara kama hivi, lakini kwako kaomba msamaha, msamehe, msamehe, msamehe tena. Sasa kwamba na wewe mtu akiomba msamaha ujue katambua kosa lake, si ndio? Sio kuanza kukaza. Sio na wewe ujifanye kukaza, usijifanye jeuri, msamehe, kakuheshimu sana ujue. Huyu mtu ni wa muhimu sana ujue, kwa wewe ni wa muhimu sana kwake. Hadi kakuomba msamaha ujue Alikiba anakuthamini mno, msamehe please, tunakuomba kwa niaba ya Alikiba. Unasema kwamba asa itakuwaje dada yake afu usimsapoti? Yani unapewa heshima na King, wewe unamchukulia poa. Wengine hiyo nafasi hatujawahi pata na tunalilia kuwa karibu na Alikiba, afu leo hii unajitoa kabisa eti mimi sitaki tena kuwa shabiki yako, tubaki kama kaka na dada, tubaki tu kama vile tunaheshimiana. Unasema kwamba dada una kisilani wewe, sasa kulikuwa na ulazima gani wa kujieleza haya yote? Umeitwa Wasafi, nenda ukajieleze kwa maadui zake urizike. Unasema kwamba dada Esha, mtu kaomba msamaha akajua kosa lake, kwa nini usimsamehe? Maisha yakaendelea, kuna tatizo gani jamani? Kwa mfano, acha upuuzi wewe dada, wewe jiheshimu. Timu Kiba hapo wamemind sana. Yaani Alikiba hajawahi kumwona anaomba msamaha. Wewe umepewa nafasi Alikiba anakuomba msamaha, alafu unaleta unamkunjia, unaleta ngumu na wewe kiaje sasa? Kwa mfano unasema kwamba Kiba amejishusha sana jamani. Wewe usisikilize maneno ya watu. Kama kweli una upendo wa dhati na Alikiba, basi msamehe, endana naye, rudi kama zamani. Kama mlikuwa na ushikaji, muendeleze tu mambo yenu mlikuwa mnayafanya, kama kweli unampenda na ni rafiki yako kama au mdogo wako. Usi una maoni gani? Wewe kwa mtoka sasa, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.